Kufuatia tukio la mwanamke anayefahamika kwa jina la Beatrice Tarimo, mkazi wa Mbezi Mwisho jijini Dar es Salaam, kudai baada ya mume wake kufariki kwa ajali ya pikipiki akiwa anatokea kwenye kesi iliyokuwa inamtaka kulipa fidia ya shilingi milioni 250 kwa mtu aliyemgonga kwa gari binafsi na baadaye fidia hiyo kupunguzwa na kufikia milioni 32 na mahakama ya Kinondoni kutoa amri kuwa nyumba anayoishi na watoto wake iuzwe ili fidia hiyo iweze kupatikana. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Wakili Boniface Mwabukusi amesema tayari amesitisha mnada huo uliokuwa ufanyike Machi 23 mwaka huu ili jambo hilo liweze kurejelewa upya mahakamani. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Kwanza kabla ya kusema jambo limefikia wapi, ni wapongeze kipekee GADI TV kwa kazi kubwa mnazofanya. Ile ni kazi ya uragbishi. Mmefanya kazi kubwa ya kwenda kule chini waliko watu ambao hawawezi kufikiwa na vyombo vingi vya habari, na mkajigeuza kuwa sauti zao, na habari ile ikatufikia. Na kama Chama cha Sheria Tanganyika, baraza la uongozi lilitafakari, na baada ya hapo tukawasiliana na mjumbe mwenzetu wa baraza la uongozi wakili msomi Baraka Mbwilo, akalichukua jambo lile na akaanza kulifanyia kazi usiku ule ule. Alifanya kazi jioni na mchana kutwa, lakini kufika jioni akawa ameshafaili nyaraka zote zinazohitajika mtandaoni, na vile vile kuomba amri ya kusitisha utekelezaji wa uamuzi ule, kwa sababu kwa maelezo tuliyopata na kuyafuatilia tuliona kuna mapungufu kidogo, kwa sababu mama anasema nyumba ni ya familia wanayoishi na hawana mahala pengine, lakini inaonekana mtu ana attach nyumba ile ile kwa madai ya kukazia au kutekeleza hukumu ya mahakama, jambo ambalo tulifikiri sio sahihi. Kwa hiyo kazi ile imefanyika na shauri lile tunalishughulikia. Sisi tunachojaribu kukenda kukichunguza, inakuwaje unakamata mali ambazo ni za kusurvive? Yani kuna vile vitu ambavyo sheria imekataza huwezi kuvikamata kwamba unataka kuviuza ili kukazia hukumu. Sasa hilo ndio tunalokwenda kutaka lichunguzwe, na ikibainika nyumba ile ndio nyumba inayotumika kwa mazingira yale yaliyoelezwa, obviously haitakiwi kukamatwa katika kukazia hukumu.
Wito wako ni upi sasa kwa sehemu zingine ambazo pengine kuna mambo kama haya ambayo yana sura kama ya jambo hili?
Mi wito wangu ni huu, hasa kwa mawakili. Kesi zinaposhikwa na mawakili, tuwaongeze ipasavyo wateja wetu wakati tunatekeleza hatua mbalimbali za kimahakama. Ni jambo baya sana tunapotumia taaluma yetu kuumiza wananchi. Ifike wakati tutumie taaluma ipasavyo, na kama inalazimu kukamata mali iwe kwa utaratibu uliowekwa kisheria. Kwa hiyo niambie wananchi wote wanaposikia, msikae kimya mkilia vilio vyenu, fikeni kwenye vyombo vya habari, fikeni kwenye ofisi zetu. Kwa wale ambao hamwezi kupata msaada wa kisheria au huduma ya kuajiri mawakili, TLS inajitolea na tutakuwa tayari kuendelea kusaidia, hasa wale wenye kuhitaji huduma za utetezi wa kiuwakili.